Hii sio ya thamani sana, lakini nimenunua kwa moyo wangu wote. Aileen, naomba nikuvalishe.
Awe, hii ni nzuri sana mpenzi. Nashukuru kwa kunipa zawadi nzuri ambayo kila nikikaa nitakuwa naona ina thamani kwangu.
Aileen, ukipenda kitu kipende kwa thamani, hata kama kidogo.
Naamini katika hilo, hasa nikitazama usoni huwa nasikia raha sana mpenzi.
Mi niseme nashukuru kwa kunionyesha jinsi gani ambavyo unavyonipenda, kwa kuonyesha jinsi gani ambavyo unavyonisamini. Mimi ni mateka wako, na kwa sasa nipo katika ngome yako. Unaweza kunifanya vyovyote utakavyo. Nakupenda sana Aileen. Mimi niseme kitu kimoja kuwa wewe ndo mwanamke ambaye ninakupenda sana, na wewe ndo nuru yangu gizani. Mimi sina tofauti wa mateka. Una uwezo wa kunifanya chochote utakacho.
Nakupenda pia.
Asante.
Hello, mambo? Niko poa, niambie. Nipo nyumbani tayari nakusubiri wewe tu. Sawa, simu yako cheni? Simu yako cheni?
Sawa basi, ngoja nijiandae. Haya, poa.
Ulinifundisha kupenda, lakini pia umenifundisha kuumia. Sikutegemea moyo wangu ungegeuka lulu ya maumivu. Aileen, najua ulihitaji zaidi ya nilichoweza kutoa, lakini moyo wangu umevunjika kwa utulivu.
Nimekukosea. Na hata Bosco amenitumia pia ameniacha. Kwa niko tayari kuanza ukurasa mpya. Naomba unisamehe.
Naomba utambue na ufahamu pia, mapenzi si mguu wa pili kurudi sehemu palipo na maumivu. Pia nikutakie maisha mema yenye baraka na upendo pia. Sio kila anayekupenda atakuvumilia ukimuumiza. Wengine hupenda kimya kimya, lakini huondoka kwa sauti ya milele. Asante sana Aileen kwa kunifunza na kunifanya niyajutie mapenzi na kunifanya niyachukie mapenzi, nijute kwa nini nilikupenda. Mimi nikutakia maisha mema yenye upendo na baraka tele. Asante Aileen.